Hi guys, I hope mmeshinda poa. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Ian, Mark na Neema kuna picha wanapigwa hapo na Amani ni kama family photo. And then Duncan kuna vitu anaelezea Eddie, lakini Eddie mind yake iko corrupt tu. Zile picha Amani anapiga akina Neema. We, the next minute Mark anaanza kupigwa akiwa na Ian. The next minute Mark anaambia Amani, wait, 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 wait. Is that blood? Is that blood on your shoulder? Wa? Mark anaanza kumwangalia. Amani anamwambia, you don't worry. Ni ile kidonda yake. Sawa, imeanza kutoa damu. Mark anamwambia, uko sure naweza kuangalia? Amani anamwambia, no, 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 I'm going to handle it. So anaondoka. Sharon anakuja, anaanza kuambia Eddie, sasa jue na Neema hapa peke yake ndio mmeolewa. Mimi na Duncan na wewe na Neema, nyinyi ndio sisi ndio tutakata hiyo ribbon. Eddie kusikia hivyo anasema, ala, mimi na Neema. Sharon anasema, yes, nyinyi bado ni bibi na bwana. So changamkeni. Neema kusikia hivyo kuna vile anaonekana hajafurahia. Si mnaona hata vile amekunja hiyo sura. The next minute tunaona Mark amepigiwa simu na nani? Na Tom. Anamwambia ati kuna some sort of a lady alikuwa huku na anaonekana ni kama hana nia mzuri juu alikuwa anajifanya ni kama ni kupotea amepotea. Mark anamwambia relax, I'm going to come very as soon as I can, nakuja. So tunaona kina Neema, kina Sharon ndio wanaongoza kwenda kufungua hiyo yard. Then nani Neema wanafuata nyuma. Wakiwa tu hapo before hata wafungue, polisi anatokelezea. Hey, hey, hey. Nani anaitwa Neema hapa? Mark anadefend Neema haraka haraka. Anamuuliza Neema, what has she done? Huyo polisi anasema, Mark, nani Eddie anasema, she's my wife, what do you want? Nani huyo polisi anasema, oh, wewe ndio Eddie, you are being arrested sijui for not failing to pay a debt sijui ya Ngahweni. We, Jojo anashtuka tu anaanza kusema what? Tunatoka hapo tunaona wanachukuliwa na wanapelekwa station. Tunaona Jaden bado ako pale anastama stama, anashindwa afanye nini. Si mnajua vizuri sana vile alifanya. Si Wilkista alifaint, so bado amelei pale. So Baraza anajaribu kuongelesha Jaden, anamwambia Jaden, acha kuzubazuba hapo, akienda uende kiza gari haraka haraka tumpeleke hosi. Jaden ako na guilt. We, tunatoka hapo tunaona nani Mark finally wamefika home. Then anaamua ni kupigia Richard sasa juu of course I mean sasa si kesi ni kama ni kuanza upya tena. We, Richard kupigiwa anasema yeye ako mbali, but tomorrow in the morning, first thing in the morning anaingia. Leo jioni, that day jioni. Jojo anakasirika. Honestly, what kind of a lawyer is he? Like really? Mark anamwambia Jojo, listen, there's nothing that we can do and we all know the way Mark, nani Richard akona makesi mingi saa hizi, especially akona divorce, akona Naomi, akona cancer. Juu Naomi sasa inasemekana ni mgonjwa wa cancer, yani mambo ni mingi. Jojo anaanza kusema whatever, his issues are none of my business, in fact he should be sued. Si mnajua vile Jojo huongea. Tunaona wote wamerudi kwa nyumba isipokuwa Jojo mwenye alienda na Babji akaenda akafunga gate. Hao wengine wanakuja kwa nyumba wanapata Kate na Tom. Kate anawauliza na nini mnakaa hivyo? So wanawaelezea, wanawaambia nani ameshikwa, Eddie na Neema wako ndani. Wanashtuka, wanaanza kuuliza ni nini ili happen. Mark anawaambia ni zile tu stories za loan. Inasemekana Kate anaanza kuuliza na Neema anaingilia wapi hapo anyway. Nani Mark anasema tutakuja kujua kesho kila kitu. Anaambia Kate, Kate fanya hivi, uende huko ndani, uende ukapake essentials zake zenye tutaenda kumpelekea. Babji anaanza kuambia Mark vile ako na stress. Ako na stress juu ya nini? Babji anaanza kusema ati Neema huu ndio wakati anahitaji babake sana. So anafaa aende amuone. Tunapata kina Jaden walishafika hosi. Then Jaden kuna vile anaongelesha babake in some sort of apologizing. Then wakiwa hapo Olivia anakuja, anaongelesha, anawauliza Richard, nani?
Baraza, right? And your son Jaden. Wanamuelezea, wanamwambia vile mama yako huko ndani alifanyiwa surgery. Olivia anasema okay, let me follow up. Tunapata Jojo, si niliwashow Jojo alitoka akaenda after hiyo scenario ya after wazazi wake wamekidnapiwa wa Jojo alienda kwa rafiki ya ati alipigia Naomi, Naomi akamrefer kwa huu dem mwenye tu Eddie alikuwa ameenda kuomba pesa kwa mwenyewe we, akaambiwa na huyo dem, mimi at this point siwezi kusaidia, unaweza kuwa umeambiliwa ukuje hapa, but mimi at this point I can't. My hands are just tied because of everything. I have been having some projects here and there. Mimi najenga, at the same time I'm importing my own car. So mambo ni mingi. It's not that na try kupinga or something. Tunapata Olivia amerudi na amewaelezea that wameonana na daktari na hiyo condition imesemekana ati sio vile tu inaonekana sahi. Hiyo condition ni kitu it should be taken with a lot of care. We Baraza kusikia hivyo ati vile bibi yake hasikii poa hadi wa leo anashtuka, alianguka chini pia yeye akakuwa unconscious. Baraza nani Jaden si ni waanze kumuitia watu wa kuwasaidia wakiwa na Olivia. He, wacha tu. Jojo wanaendelea kuongea na huyu nani huyu Jackie. Jackie anamwambia nani, Naomi is my person. Yes, I may be here na nikuwe niko na nini, mi mwenyewe sina do. Why? Nimekuelezea mimi mwenyewe kuna kujenga na jenga, niko na fee ya watoi, niko na mambo mingi in short. So, sio eti ni kukunyima na kunyima pesa or something. Lakini Jojo ni kama hajui story za Jackie kukuwa wa bank juu I'm thinking angekuwa wa bank, si angemwambia hata awakopee or something, I don't know. Tutajua tu. Then tunapata Jojo anakasirika anaenda. Tunapata Karen na yeye ndio amenini. Ametokelezea kutoka place alikuwa wanaanza sasa kucheka. Nani anaitwa Karen anaanza kuambia Jackie lol, laughing out loud. He. Baraza na yeye ako kwa kitanda alikuwa ashaanza kuwekewa dawa. Olivia anakuja anaambia Jaden inaonekana ashaikuwa na some sort of a case kitambo about this disease. Anasema ee. Then Baraza nani Olivia anamwambia hii ni kitu rahisi. Results hazionyeshani kitu kubwa but he should be handled with a lot of care and please please let him rest and rest and rest. What? Olivia anaambia Jaden, you have my number. In case of anything just call me, sawa. Then tunaona Jaden wamebaki hapo na babake. Jaden ako na stress juu ya mathake na Baraza pia. Baraza anamwambia aende akatafute mama, akaangalie mama yake. Si anaenda. Baraza anabaki hapo akilia. Akisema Mungu kama ni kutuchukua tuchukue sisi wote. Mimi nimeshateseka ya kutosha anganini, yani story mob. Tunapata nani Babji na Mark wameenda station. Mark wanaenda kujiongea, anasema ati vile Babji ametoka mbali ndio aweze kukuja hapa, allowiwe at least 2 minutes aweze kuona Neema. Huyo msanse ni mtiaji, aliwaambia hapana, ngojeni hadi kesho. He, niwafanye nini? Si niwaongoje hadi kesho sasa. Tunapata Sharon finally amefika kwa Isabel. Na yeye Jojo ndio amerudi kutoka kwa Jackie, so anawapata home. Vile alifika anaanza kuwauliza and where is Mark and where is Mark and Babu? Anaambiwa ati walienda police station. Jojo anaongea vibaya, anasema ati Mark is nothing to him so he won't be allowed to see him. Well, Babu at least, but I'm so sure he won't be allowed to see mom. Wanatoka hapo tunaona Neema finally amefikishiwa essentials wa? Amefikishiwa hizo vitu Mark alikuwa amesema apakiwe. Tunaona kuna envelope ilikuwa hapo ndani, so anaanza kuchukua nini, anaanza kuifunguanisha, kutoanisha, anapata picha ya kina Jojo na Ian Wakiwa na wao hapo, na hiyo ingine ni yenye walikuwa na Mark huko wakati walikuwa wameenda kesi za Eddie. We Neema kwa then kuna letter ilikuwa imeandikwa na Mark ya kusema, "Don't worry, I have this covered and I'll make sure I'll do everything possible to remove you out of here. Jojo, don't worry about Jojo and Ian, your children are also my children." Hivyo ndivyo ilikuwa inasema. Babjesi wanarudi home, wanaanza kuulizwa if wamekubaliwa kumuona. Nani Mark anasema wameambiwa until kesho asubuhi, hiyo ndio time wanaweza enda kumuona. He, kusikia hivyo anasema, "Okay, it's not like I have an option." Then tunaona Jaden amerudi kwa room, wanaongea na babake hapo. Wakiongea babake tu ni kushinda akiuliza, "Mamako, mamako?" Jaden anamwambia, "Usijali, mama ako sawa kabisa. Chenye imebaki ni kuangaliwa kitu anaangaliwa na madaktari. We cheza chini wewe, tulia utaona." He. Tunatoka hapo, tunaona Jaden anaongea na Olivia bado. So Olivia anaanza kumwambia, hii scenario of course ni ngumu, but he is strong, he is going to endure everything. Then tunapata nani, he's going to endure everything. Then tunatoka hapo tunapata Jaden anaambia nani, anaambia Olivia eti, "Dr. Olivia, can I please ask for a favor? Mimi nataka tu nione mamangu, waniallow tu nione mamangu hata kama ni dakika kidogo." We, Baraza kusikia hivyo alishtuka. Jaden akiita mamake mamangu. Anyway, hivyo ndivyo episode ilisha, watu wa Miais. Tuonana Monday, guys. Mlisema tufanyange content ya nini weekend aki guys?